Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameyasema hayo wakati akiwahutubia mkutano mkubwa wa wananchi katika wilaya ya Igunga, ambapo amekuwa na haya ya kusema.
Kwa hiyo natoa wito kwa viongozi wenzangu, tusitegemee tu miradi ya kitaifa. Ni lazima kila mmoja wetu katika eneo lake aanze kupanga mikakati mingine ya kujisaidia. Ni lazima niseme ukweli, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Haiwezekani kila kitu lazima serikali, kila kitu rais akija lazima aambiwe. Miradi mikubwa, miradi midogo midogo tusiache kuianzisha. Ndugu zangu waheshimiwa wabunge, ni lazima nizungumze. Huwa tuna miradi midogo midogo ya kupewa.
Baadhi ya wananchi waliohudhuria mkutano huo wa rais katika eneo la Igunga wakilalamikia changamoto mbalimbali kupitia mabango, nao wakasema hivi.
Miaka 12 halijawahi kupata usajili wa SUMATRA. Na Mheshimiwa Rais, hii ndio kitovu cha biashara. Soko kuu la Igunga halijawahi kufanya kazi miaka 10 tangu lijengwe, na lilijengwa na ufadhili wa TASAF na nguvu za wananchi. Mipango la popo.
Rais pia Magufuli akalazimika kutatua baadhi ya kero hizo zilizoibuliwa na wananchi, ambapo amejibu akisema hivi.
Sasa nataka nitoe maagizo haya kwenye vile vibanda, lile soko ambalo watu wengine wamechukua kule na kuchukua huku. Leo ni Jumaa ngapi? Jumamosi. Wewe mkuu wa wilaya, wakurugenzi na mkuu wa mkoa, kwa sababu huko hapa, simamia hiyo stendi nani ile soko kuanzia Jumatatu. Maana yake Jumatatu kesho kutwa hiyo soko lifunguliwe. Wale walio na maeneo yote mawili mawili, yuko kule na huku yupo, chukueni hatua za kuwanyang'anya, muwagawie watu wengine walioko.
Akitoa salamu za mkoa wa Tabora, mkuu wa mkoa wa Tabora Bwana Aggrey Mwanri amemwambia Mheshimiwa Rais kuwa mkoa wa Tabora umevuka lengo la kutengeneza madawati, ambapo amekuwa na haya ya kusema.
Hapa kwetu Tabora tulikuwa na upungufu wa madawati 140,000. Leo nahudhurisha kwako kwamba tuna madawati ya ziada 1,027. Na kwa vile sitaki nikongopee, na niliwaambia ndugu zangu wa Nzega, nataka niseme kweli, na Rais ametuambia msema kweli mpenzi wa Mungu. Bado na wabana watu wa Nzega na wabunge wao wako hapa. Pamoja na kwamba tuna hiyo nyongeza, mimi sikutaka kuificha, kwa maana ningeweza nikaiweka blanket. Tuna madawati 109 ambayo tunayadai pale.
Akiwa njiani kuelekea mjini Nzega, Rais Magufuli amesimamishwa mara kadhaa na wananchi waliotaka kumsikiliza, huku mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nanga kupitia Chadema Bwana Masesa Kishiwa Makala akiwataka wa Tanzania kumuunga mkono Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Nanga safi! Ninaomba tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu. Mambo ya uchaguzi yamepita, tuchape kazi hapa, kazi tu. Haya, asante.
Ziara ya Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Tabora. Mimi ni Simon Kapendera, ITV.